Tukienda ugenini tunafanya kitu gani? Sio mara moja wala mara mbili ishatokea hii. Hata walivyotoka hapa na nani, yani kabla ndo makundi hata hawajaingia, wakasema kwamba sisi ndo basi tena tushatolewa, lakini walienda kule wakapindua matokeo. Matokeo yako mpaka leo Yanga kafika fainali. Hakuna mtu aliotegemea. Umeona? Kwa mashabiki, baadhi ya mashabiki. Lakini mashabiki wenyewe ndo wanahisi kwamba ndo mchezo umeisha, lakini mimi naamini kwamba wakienda kule wanaweza wakapindua meza.
Na kwa mtazamo wako kuna asilimia ngapi ya kupindua hiyo meza na kurudi na kombe nyumbani?
Asilimia inaweza ikawa asilimia 50 60. Umeona? 50 au 60.
Na kwa namna ambavyo umeona leo wote wakicheza, unafikiri Yanga kule ugenini aende na mfumo gani ambao utakuwa utamfeva ili kupata matokeo?
Ngoja dada. Ah, huyu ni mwana Simba.
Yaani kule akishaenda yeye atabidi akiwa anashambulia ashambulie kwa akili, huku ana defense. Kwa sababu wakipata goli moja wale itakuwa kazi ngumu, na Waarabu najua wakiwa kwao wanashangilia mwanzo mwisho. Lakini Mayele kama Mayele na wachezaji wengine wakina Musonda wote hawa ni wachezaji wa kimataifa, sio wachezaji wa kibongo. Hii michuano washacheza sana, kwa hiyo wana uzoefu nao. Umeona? Na Mwarabu kule kwao akishakuwepo kule kwao atataka naye kudefense. Yanga mpinzani wake akidefense ana uwezo wa kushambulia muda wote. Anaweza akapata matokeo wakafika hata matuta.